Juu. Agnes, karibu. Karibu sana. Ehe. Haya, nataka tu mtu anijibu ndoa ni nini? Haya, tuambie.
Mi nasema kulingana na vile naelewa, najua ni maelewano ya watu wawili wanaopendana, wanaamua kushirikiana kukuwa kitu moja.
Maelewano. Huyu amesema ni maelewano ya watu wawili. Haya, mwingine? Jaribu.
Ndoa ni makubaliano ya mwanamke na mwanaume ili kuishi pamoja ndio wajenge familia. Ndio mimi naelewa.
Oh, ni makubaliano ya mwanaume na mwanamke waishi pamoja. Haya, mwingine? Na uelewe sasa mimi naongelea kuhusu ndoa, siongelei kuhusu mahusiano. Kuna tofauti ya mahusiano na ndoa. Ndoa ni nini? Ndio tuende kwa step nyingine. Ehe. Mama, tuambie.
Ile hali ya msichana na kijana ama mke na mume kukaa pamoja ili watengeneze familia.
Kukaa pamoja ili watengeneze familia. Hauko mbali sana. Mke na mume kukaa pamoja watengeneze familia. Haya, mtu mwingine? Ehe. Eh?
Ukiwa kwa ndoa unaheshimiwa.
Ehe. Haya, mwingine? Christine, ndoa ni nini? Eh? Wewe hujui. Uko tu pale lakini hujui. Haya, mwingine? Ndoa ni nini?
On my side, ndoa ni ile msichana utaacha mama yako na baba yako na kujiunga na mume wako ili mjenge familia na mkuwe na good relationship ndio mjenge familia with respect.
Wote mnakaribia karibu karibu sana, lakini hakuna mwenye amenijibu the right thing. Ndoa ni nini? Mwingine? Ndoa ni nini? Haya, wacha tusikie kwa pastor sasa. Pastor Christine, ndoa ni nini? Oh, Pastor Reverend, sorry. Reverend, ndoa ni nini? Sisi ni watoto wako sasa, tukwambie ndoa ni nini? Washajibu yako? Aha. Kuna mtu alisema vizuri, mwanaume ataacha baba yake na mama yake wakashikamana na mkewe, si ndio? Nao watakuwa. Kwa hivyo inamaanisha ndoa ni maungano, sema maungano kati ya mwanamke na mwanaume. Bwana sana, wanakuwa kitu mwili, yani wameunganika. Sema kuunganika, kwa sababu kuna tofauti ya kuunganika na kukaa pamoja. Kukaa pamoja, naweza kaa pamoja na mtu lakini si mke wangu. Si kuna watu wanakaa pamoja, boyfriend na girlfriend? Na wanakaa nyumba moja. Na hata wakati mwingine unapatiaga mtoto wako kwa shule, kwa university, unampatia pesa ya kulipa nini? Nyumba, room. Lakini akipata kijana, kijana anamwambia kuja ukae hapa kwa, na wanakaa pamoja. Bwana sana. So kukaa pamoja haimaanishi, si ndio? Mnaweza kukaa tu pamoja kwa sababu mmekubaliana, si ndio? Useme sasa kwa sababu mimi nalipa nyumba na tunaweza share mimi, tuna share mimi na wewe, wewe unatoa 1000 na mimi natoa 1000 na mnalipa nyumba. Siko hivyo. Si kuna watu ambaye kijana anatoa 1000 na msichana anatoa 1000 na wanalipa nyumba.
Na pia ikienda kwa chakula wanashare, si ndio? Huyu analeta nini? Analeta 100 na huyu analeta 100, wanafanya nini? Wananunua chakula, si ndio? Kwa sababu wameelewana kwamba wakae pamoja wasaidia. Na hiyo sio ndoa. Bwana sana. Ndoa mumeunganika, mumekuwa mwili mmoja. Kwa hivyo ukikata damu ya huyu mwanaume unapata Jane ndani. Ukipata damu ya huyu mwanamke unapata Nixon ndani. Wamekuwa mwili mmoja. Bwana sana. Wacha tusome sasa Biblia. Vizuri. Ni vizuri tuende kama tunaelewa. Sasa nataka mwaka huu tuende step by step. Twende katika kitabu cha Mwanzo 2:24. Mwanzo 2:24. Mtu atusomee.
Biblia inasema kitabu cha Mwanzo 2:24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. 25 nasema nao walikuwa uchi wote wawili.
Wacha tu hapo pamoja peke yake. Ataacha mama yake. Si kama mnanielewa. Ataacha
mama yake na baba yake.
Sasa tuseme wewe mama yako ni Kristi. Haya, hebu mwache. Mwache. Mwache, toka hapo, mwache. Mwache. Haya. Enda kaa hapo kwa hiyo kiti ya pastor hapo. Bwana sana. Ameacha mama ya na baba ya Bwana sana. Haya, tutumie mfano hapa. Tumie mfano na nani? Wapi mwingine? Tumie mfano wa nani? Tumie mfano wa nani? Oh, Nixon. Tutumie mfano wako Nixon. Sikusema mwanze uhusiano, hapana. Natumia mfano, kaa tu hapo. Kaa hapo, kaa pale. Na msikaribiane, kaa kando pale mwisho. Bwana sana. Ameacha mama yake na baba yake. Wewe baba yake enda hapo. Ameacha mama yake na baba yake, wameenda wamekuwa mwili mmoja. Si ndio? Kwa hivyo sasa inamaanisha mtu wa kwanza sasa katika maisha yake si mama yake na si baba yake, ni nani? Mnanielewa nyinyi mmeolewa? Si kama mnanielewa? Inamaanisha mtu wa kwanza sasa katika maisha yako ni nani? Mume wako. Si mzazi wako. Ni kwa hiyo maandiko yanasema utaacha, si utaolewa na yeye. Bwana sana. Unaelewa habari ya kuacha? Wamama mnaelewa habari ya kuacha? Kuacha. Si hati kwa ndoa kukitokea kitu kidogo unapigia ma? Hapana, huyo ni mgeni kwa ndoa yenu. Huyo ni mgeni. Katika ndoa mama na baba hawafai kuhusishwa katika. Nataka niwafundishe watu hapa. Bwana sasa. Mama na baba hawafai kuhusishwa katika nini? Shida inatokeanga wakati anahusisha mama na baba. Bwana sasa. Wakigombana tu kidogo unachukua simu. Mami, huyu mwanaume, huyu mama ndiye alikupea huyu mwanaume. Ni baba yako ndiye alikupea mwanaume. Kwa hivyo mnapogombana mama anatokea wapi? Mama anatokea wapi? Sinauliza nyinyi. Bwana sana.
Mkigombana kidogo, mama, huyo mwanaume amekufanyia nini? Ananisumbua. Mama anakuambia namna gani? Si utoke huko ufanye nini? Kwa sababu umemhusi. Bwana sasa. Mama yako na baba yako kitambo wafike hapo kwenye ndoa, wamefikisha kwenye hiyo ndoa, wamekaa kwenye hiyo ndoa, hata wengine wamekaa miaka 50 kwenye ndoa. Hata siku moja kama mama alikuhusisha, aligombana na mzee akapigia mama yake, inakuwa ni ngumu sana. Watu wa kitambo wako wanapiga simu. Hawakuwa na, hata tunashukuru Mungu kwamba hata simu hazikuwa. Ngine lazima ya nini? Kitambo waandike barua ifike kwa posta, mtakuwa mmerudiana kitabu. Hasira itakuwa imefanya nini? Bwana sana. Haleluya. Kitambo uandike barua utume kwa sanduku la PO Box 43 Matunda Moi's Bridge, ama wapi kule Chemagani.
Isha expire
Ama kule Kisii Keroka. Kitambo ifike wapi?
huko.
Tayari mliongea hasira ni sasa. Kitambo barua ifike, inafikanga kama wote mmeenda kupeleka mahali. Wale barua ni ya nani? Ninyi mliandika au nani? Anasema hapana, mama, si mimi niliandika. Sasa hiyo hamjakosana. Unajua hasira. Wamama, hasira. Hasira ni kabla hujachukua hatua, kwanza kaa chini.
Hasara
Hasira ifanye nini? Tulie. Bwana Yesu sana. Kuna wengine hasira yao pengine hata lazima labda kunywa maziwa nifanye nini? Na kama yako inamaliziwa na maziwa, ukisikia imenini sana, kwenda kunywa kwanza maziwa, kaa chini tulia. Bwana sana. Na ndio nakutaka wanaume wengi wale hawataki maneno mengi. Ukiona kelele imezidi, anafanya namna gani? Anatoka? Anatoka. Anatoka, si ndio? Unafaa kofia yake, anafanya namna gani? Anatoka nje, si ndio? Akuache ukigoma.
Gombana na mabati.
Atakapokaa huko nje, kama ni mtu wa mpira aende aone mpira mpaka saa 6. Akirudi hasira itakuwa bado iko kweli.
Utajua umeacha ndoa tena.
Bwana asifiwe sana. Mnanipata? Anaenda anaona mpira mpaka saa ngapi? Saa 6 hapa saa 8.
Saa 8, saa 6 bado utakuwa unaocha Ambrosina.
Alafu anakuja usiku. Anakuja anakuta umelala. Jua ukigonga mlango lazima ufungue. Si mzee wako ni mzee wako. Si lazima utafungua hata kama uongei naye, umefungua mlango.
Unafunguanga na ile shingo upande.
Na unafungua tu mlango kwa naona ingie, unaenda kwa kitanda yako.
Unafungua na about
Unaenda unamwacha wapi? Akitaka kufunga mlango afu. Basi. Na sasa wale wanaume ambao wana akili amekaa huko, si umemfungulia? Basi atakuja kama alikuwa na njaa, amepita amekula kachoma na ameshiba, lazima akuamshe umpikie.
Umechafua chakula.
Basi atarudi aangalie kama kitanda hiyo inakaa kubwa sana, aende kwa ki. Akija lala, si usingizi bora ikuje. Ikifika asubuhi atoke aende kazi. Bwana sana. Na kwa sababu hataki maneno mengi, atakuja jioni kwa mama fulani, bado umekasirika. Mimi sitaki maneno mengi.
Si huyu ndio umenikasirisha.
Basi kama hutaki maneno mengi, pia atakupatia nafasi uendelee kufanya nini? Uendelee kutotaka maneno mengi mpaka siku utataka maneno. Bwana sana. So baada ya hiyo yote mambo itarudi ikwi. Si ndio? Na akiona karoho wako kamerudi mzuri kidogo, anapitia mahali anaenda ananunua ka kitu kama kanini? Ka
Kagift kale kana kubamba. Kagift.
Bwana sana.
Kuna kitu nataka niulize. Kuna kitu nataka niwaambie. Kakitu kadogo tu kanaweza fanya uhusiano fanye nini? Kama mmekosana, hata kama muongeleshani, baada ya siku 2, mpigie simu, akichukua, mama fulani uko salama eh? Bado uko na hasira. Mimi hiyo maneno nifanya nini?
Ilisha imagine.
Ili?
Ilisha tu hivyo.
Sasa akisema hivyo, ukirudi jioni, pita tu mahali, angalia zile lollipop za 10 bob, 10 bob. Chukua ngapi? Wanaume mnasikia? Mnasikia? Kuja nazo. Na ukisikulia, usianze kukulia mbali ishe kwa mdomo. Ikifika pale fungua yako kwa mdomo. Kija kuja kwake nasema unamletea ya? Hebu ni aje? Shindaje? Hii ni yako.
Hapo kwanza ni kicheko.
Si ndio? Kakitu kadogo peke yake kanarejesha nini?
Hatuna na mchezo. Hiyo ni switi.
Na kwanza unajua unakuwa unampatiaga namwambia, ah, wewe usinipe kifua wewe. Kuja wewe. Bwana sana. Hallelujah. Na ule upendo unaendanga kuwa strong na strong.
Na strong. Amen. Haina makofi hapo.
Bwana sana. Hallelujah. Mpaka unafikanga mahali unajua huyu mwenda wazimu wangu ni nini huwa anapenda na nini hapendi. Bwana sana.
Amen.
Hallelujah. Kila mtu anajua bwana yake, kama ni mwenda wazimu anajua ni dawa gani
Anakunywa.
anampatia dosi, ikiisha anakimbilia ingine.
Ingine na mdungu.
Unajua watu hapo wakianza kuambia ati mimi bwana yangu, mimi nakwambia bwana yangu ile venye ananifanyia, na unaingilia una support unasema kwani sisi wenye tulitoka kwa ndoa, eh? Sisi tulitoka, sisi ni siku na tunaishi.
Hawajui mateso iko huko, hawajui mateso iko huko.
Bwana sasa. Na hawajui hiyo ndoa hiyo venye mnapendana. Unakaa tu chini unafikiria huyu venye anakuambia venye anakaa single hivi. Unafikiria ukae single. Unafikiria venye unapenda bwana yako.
Na divorce hiyo rafiki.
Na ndio unasikiaga kwamba usione wawili wanapendana kawaingilia mambo ya.
Mambo yao. Amen.
Na si wote wapiganao wanapigana kwa sababu wamekosana.
Mapenzi.
Vita ingine ni ya mapenzi.
Hiyo ni ngumu na
Bwana sana. Kwani kila vita watu wamekosana?
Hapana. Hapana. Hapana, pastor.
Bwana sana. Ingine inatokeanga tu mambo kidogo. Nasikia? Unasikia? Mambo kidogo. Nipe sikupei.
Ala.
Nipe sikupei.
Ala.
Nipe sikupei. Kwa nini unipei? Kwani umetoka wapi?
Mwishowe
Na mnaanza kurushiana maneno.
maneno.
Mnaanza kutusia. Baada ya kutusiana nini?
Makofi. Nakuja ile sana.
Mako? Huyo anakugonga na wewe unamu.
Oh.
Kwa hivyo ukiangalia alama unajua hii ni mape.
Hiyo ni meno ya mapenzi.
Bwana asifiwe sana. Bwana, usiingilie vita ya watu wawili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiona mwanaume ako hapa na alama hii na asemangi ni ya mapenzi.
Yalivamiwa.
Bwana asifiwe sana. Na wacha niwaambie kitu kimoja kwa mama.
Amen.
Nilisema na narudia tena. Kuna watu wakinyimwa hawalalamikagi sana na ni wanaume, wapigwe makofi.
Maji imekataa.
Lakini wacha mama anyimwe.
Mama yangu.
Eh? Wacha afanye nini? Hiyo nyumba itakalika. Itakalika. Nani anasema sio wote? Simama. Inua mkono wako juu.
Huyu ndio amevaa
Simama. Mwenye anasema sio wote, inua mkono wako juu. Mgani? Wewe, usirudie kuongea. Miaka yako kuruhusu kuongea hivyo. Na yeye anasema si wote na anajua kesi ya.
Yake.
Kwa hivyo wewe, wacha.
Ukimuuliza mzee yuko wapi saa hizi, hata kuambia. Unajua kama umezoea kula baridi, si kila mtu amezoea. Ni kweli ama ni uongo? Eh? Kila mama amezoea kula baridi?
Hapana.
Si kuna mwingine akikula siku mbili tatu hapo anaona kama ni mwaka. Bwana sana. Mpaka anaenda kwa jirani, anajidanganyisha jirani, hebu nisaidie na kiberiti. Na kiberiti imejaa kwa
Kwake.
Yale mambo single mother wanapitia si rahisi. Si we, sema si rahisi.
Ni rent tu.
Na wanajua tu wenyewe.
Ni rent peke yake.
Bwana sana. Ukiona single mother anaenda kuomba kiberiti kwa jirani na ni mwanaume na ameacha mama wamejaa hapa hivi. Si rahisi. Mimi nasema uongo?
Pastor, mimi nakuunga mkono.
Kwa sababu unajuanga huwezi kumwambia jirani wewe ni bachelor na mimi ni bachelor, kuja tuishi pamoja.
Huwezi chinjia.
Kwa hivyo njia mzuri ni kwenda kumwambia nisaidie na kiberiti, nisaidie na miti mbili ya kiberiti.
Sasa hiyo umeacha mama Kerubo hapo.
Bwana sana. Na nakuuliza kwani saa hizi una kiberiti mami? Mwambie hata sijapika. Anaongezea hata sijapika. Ndio aone kama ataambiwa kuja tupikie tupate tukule.
Pamoja.
Usichekelee single mother. Usichekelee mambo yenye anapitia. Ni Mungu tu anajua.
Mungu tunajua.
Mwambie mwenzako usipende kuwa single mother. Ambia mwenzako usipende kuwa single mother.
Lazima na kwanza usipende kuwa single mother. Kuna baridi.
Bwana sana. Hallelujah. Kwa hivyo watu wawili waliounganishwa pamoja wachana na wanaojifunika blanketi moja wachana na
Wow. Wow. Amen. Chana na ndoa za wenyewe.
Bwana sana. Unajua niliwaambia watu wawili wenye wanapendana. Wenye wanapenda hakuna kitu wanaonanga ngumu. Kuna kitu wanaona ngumu kweli? Hata uyafanye nini, haonangi shida. Bwana sana. Hallelujah. Lakini jaribu ulale na mtu mwenye haupendi kwa blanketi ya kunyandia utajua.
Unamsukumanga na teke.
Bwana sana. Lakini mwenye anakupenda hata atoe mvudisho toa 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 toa.
Atiwe kuacha tulale mzuri. Na hiyo inatoa tu.
Unasikia tu vizuri, babe, kwani leo ulikula nini babe?
Imagine nilipigia tia kwa hoteli za
Bwana asifiwe sana. Lakini kama nilikuwa na ile siku ya kwanza ya uhusiano, umeenda date na siku ya kwanza utolee mtu toa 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 toa. Siku hiyo nitakuwa ya mwisho kurudi wapi? Enda ukienda, kwa sababu hapa inaonekana nikioa nitaoa factory.
Hapo ni aibu ya mwaka.
Bwana asifiwe sana. Usiingilie watu wawili umefanya nini?
Wanapendana.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Acha niulize swali. Ni nani anaweza acha bwana yake kwa sababu huyo bwana tumbo inaharibika kila wakati? Inua mkono wako. Inua.
Wala wamemwacha tu kwa
Kunaye? Si unamtafutia dawa? Ala.
Naenda kwa hapo. Akuwe ya kienyeji.
Lakini fanya uhusiano na mtu, siku ya kwanza tumbo iharibike na ya pili utamwambia hey, bwana, kesho inaonekana kuna mahali nilikuwa naenda, fanya hivi, fare ndio hii, enda, alafu nitakupigia simu.
Express kuachana.
Bwana sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo anasema baba ataacha Mwanaume ataacha
wazazi wake
na mwanamke ataacha
wazazi wake, wakuwe mwili mmoja, mmoja, kimoja.
waende wakuwe mwili kitu Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua hata kofi ya mtu mwenye anakupenda si kali kushinda mwenye hakupendi. Eh?
Pastor umesema?
Kofi. Na mtu mwenye anakupenda ni kali.
Unajua yeye inakujanga smoothly. Yeye haikuji na
Hata huwezi sikia.
Lakini ile hakupendi bwana inakuja rap.
Lakini mwenye hakupendi. Bwana sana. Haleluya.
Kujanga kama ile.
Ndio nimekwambia si kila vita ni vita ya kweli. Kuna vita ingine ya mapenzi.
Ya mapenzi.
Kwa hivyo ukiwa na watu wamekosana, ni vizuri kwanza ujue hii vita ni ya mapenzi ama ni ya nini?
Ama ni ya kukosana ile serious. Ama ya
Bwana sana. Haleluya. Kwa hivyo ndoa ni maunganiko ya
mwanamume na mwanamke
Eh?
Wanaopendana na kuwa mwili mmoja.
Wanaopendana na kuwa mwili mmoja. Bwana sana. Nafikiri tumalizia hapo part 1. Part 2 tutaendelea next Friday.
Amen.
Baba, nakabidhi wanao mikononi mwako, naombea ushindi, naombea amani, naombea kibali. Tembea nao, wapiganie, washindanie mfalme. Neema yako ikatembee juu ya mfalme wa wafalme. Mungu aonekanie siku zote katika jina la Yesu. Wasimamishe imara in Jesus name. Napotoka hapa, ushindi wako uonekane. May the grace
of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen. Amen.